Acha hizo. Mi siwezi yani, ni tangu nimejua hao watu wanafanya masuala ya utapeli. Nishachana na hizo mambo.
Ule mchanga wa nyayo za Naomi na babake ulizokuwa ukileta kwa mama mkubwa, na bado ukajua kwamba unatapeliwa. Haujaacha tu. Naona sasa hivi umepata bibi na mwingine wa kumpelekea nguo. Yaani wewe Adrian utakuja kufa vibaya sana wewe.
Madam, jaribu kuniamini, hii ni biashara yangu tu ya nguo. Hakuna kitu kingine, ni masuala ya kujitafuta tu, kujitafutia riziki kidogo.
Hem, toa hizo nguo rudisha hapa. Toa nguo zote rudisha hapa.
Sasa madam, mbona tunabaniana masuala ya riziki madamu? Hii ni riziki yangu. Fanya biashara ili iwe nzuri.
Nimekwambia fanya nilichokwambia.
Si unakumbuka kuwa na business card ya yule mzee aliyomchukua Juliana?
Sasa business card ya nini?
Unajua nikifika ofisini kwa yule mzee ndo atanisaidia mimi kufahamu Juliana anaishi wapi.
Wewe jamaa uogopi?
Niogope nini sasa?
Sasa Juliana si mke wa mtu mshikaji wangu Dani wewe.
Kaka, mimi nimeonewa sana mshikaji wangu. Mimi nataka nikafahamu tu anapoishi Juliana.
Ah, mimi sikushauri. Yaani katika hilo sikushauri. Kama umechoka ugali mzee, unataka matatizo, nenda. Lakini mimi sikushauri. Hebu achana hizi mambo bwana Dani. Mbona kila siku na mambo ya Juliana, Juliana? Au una issue zingine za kufanya bwana? Hebu achana hizi mambo bana.
Boaz, kwa hili swala hata aje nani, siwezi kumuelewa mtu hata mara moja.
Eh?
Hata uongeje, hili swala ni lazima. Wewe nipe mimi ruhusa niende mara moja chap narudi. Usiwaze.
Kuna gari la mzee Kipara kule. Linatakiwa litoke leo.
Fresh, usijali, mimi nawahi kurudi tunarekebisha fresh. Au sio?
Hem, nionyeshe hilo begi. Nionyeshe bwana, sikuamini wewe. Sasa nije nikute nguo yangu ya mume wangu au ya Naomi haipo humu ndani. Wewe unasikia? Nitakuonyesha. Alafu wewe lazima nikumbue.
Aisese, huyu Juliana amenifika shingoni. Inabidi mbuyu wa pwani amalizane naye mapema sana. Mshamba kama huyu ananiharibiaje mimi? Anawezaje kuniharibia mimi?
Kwani imekuwaje? Haya, mmelala hapa jamani, udugu eh? Yaani watu kama hamna makwenu vile. Nyie njo huyu apendegi amani na mimi huyu mama huyu apendegi amani na mimi huyu.
Haya maji mikojo. Sio bure, kutakuwa kuna mtu ameniroga.
Hivi Suzi, hii haki kweli? Chumba changu chote kinanuka mikojo kama tuko chooni vile. Hii haki Suzi?
Mume wangu,
Naam mke wangu.
najua unanibishia tu kuhusiana na Adrian, lakini Adrian sio mtu mzuri kabisa. Nimemkuta huko kwenye chumba cha kufulia anaweka nguo zetu, eti anasema kwamba amepata biashara ya nguo, anataka apeleke nguo zetu kama sample, kitu ambacho mimi najua sio kweli. Yule Adrian ni mshirikina.
Sasa sikiliza mke wangu, yaani najaribu kujiuliza, Yaani Adrian pamoja na usomi alionao, pamoja na malezi ambayo mimi nimempa, yaani kidogo inaniwia vigumu kuamini kwamba anaweza akafanya mambo kama hayo. Na ujue tu kabisa kwamba mimi sio muumini wa mambo hayo, siamini na hakuna muumini ndani ya familia yangu. Sasa la msingi ni ile kwamba hebu naomba tuache hayo tofauti zenu, hizo tofauti tuziweke pembeni. Najua Adrian na Naomi hawafurahii uwepo wako hapa, lakini naomba hizo tuziache tofauti zetu hizo, acheni tofauti. Nataka amani ndani ya familia yetu hii. Sipendi uwe mtu wa kulipiza kisasi.
Ndio umeamua kuweka ramani ugenini.
Simseme hivyo ndugu zangu. Najisikia vibaya.
Umelimwona kweli, kwa nini tusikwambie?
Sio bure nitakuwa nimerogwa.
Kwa mimi mtando nilokuloga. Mimi ndo nilokuloga? Naona mmetumwa. Aliyewatuma sasa mwambieni sikudhani ameelewa mchezo wenu. Jana mmekuja, oh, tunataka amani, tunataka upendo, kwa huu ndo upendo wenyewe. Hata huyo mwanangu mdogo hajawahi kukojoa hapa sebuleni. Nyie akina nani? Vione vijuso vyao vibaya, vichawi wakubwa nyie. Huko mlipoenda huko kwa waganga huko mmezunguka, mmenikosa, mmeamua kunijia kabisa live kabisa niwaone wabaya wangu. Si ndio? Kwanza nawaruhusu mlale hapa nani?
Jamani, si tulilewa jana.
Hiyo ni shitu nilea jana. Sasa naombeni nisikilizeni vizuri. Huyu aliyewatuma mniroge, mwambie mmenikosa. Mmeroga mchana, mmenishindwa. Mmeroga usiku, mmenishinda. Sasa mmeamua kuniroga asubuhi. Nione kabisa kwa macho yangu. Ngoja nikufundishie adabu.
Lakini hivi sio visasi mume wangu.
Hebu tuwe na amani. Hayo mambo tusiyape umuhimu sana. Lakini unatambua kwamba leo ni siku ya kuja kule ofisini kwangu.
Ya, natambua. Umekuwa ukiniambia hivi. Nakuja kufanya nini?
Unajua mara nyingi kwamba mimi nikikuita mahali fulani ujue kwamba nina lengo zuri sana.
Sawa. Najua unaniita kwa ajili ya siku yenyewe.
Naam. Siku yenyewe kivipi? Maana sikuelewi.
Kwani hujui leo ni siku gani?
Yaani una maana siku ya siku au maana ya siku? Maana hapo hata sijaelewa. Sijui unamaanisha kitu gani.
Leo ni siku ya wapendanao.
Sasa siku ya wapendanao iweje? Ndio kitu gani?
Watu wanaopendana wanaonyeshana upendo, mume wangu.
Mke wangu, hivi tulivyo hivi inatosha. Naomba usifuatilie mambo ya kwenye mitandao, au ni ya watu ambao hawana kazi za kufanya ndio wanahangaika na hayo mambo.
Hapa nakwambia
Nyie jamani mna nini? Sikuzani, hebu muache.
Sikudhani niache.
Sikuzani.
atadeki hapa, atadeki.
Nyie jamani mna nini jamani?
Jamani, sikudhani niache.
Hebu niache.
Sikudhani niache.
Haya, kwenu wapumbavu wakubwa mnakuja mnaniloga loga kila siku na wanga. Hivi bado mnaniangalia jamani, narudisha kwenu.
Udugu sio vizuri.
Undugu sio vizuri. Fungueni mlango na vilivyokuwa chai mnashindwa hata kufungua mlango wangu. Wanga nyie, tokeni msinivunjie mlango mie. Toka! Haya. Pelekeni huko miguu yenu. Miguu imejaa funza. Mnanitania tania eh. Hivi nyewe mnanichukuliaje mimi? Mtu mwepesi sana. Udugu, udugu, mbwa nyie. Aliyewatuma mwambieni hivi, sikudhani niko kamili gado. Pumbavu.
Achana na hayo mambo, hayana faida kwetu. Mimi labda ungeniulizia siku za wafanyabiashara, siku za wafanyakazi, hizo ndio nafuatilia kwa sababu zina msingi, zina kitu ambacho ni faida kwangu na wewe pia. Kama nilivyokuambia kwamba leo ni siku ya kuja ofisini kwangu, lakini kumbuka, njoo Umependeza. Eh?
Sawa.
Sawa. Basi niseme bye halafu ni asante. Yeah. Asante.
Aye. Kolo kolola. Kolo kolola. Kolo kolola.
Nikibeta.
Ah, hembe dodo hembe dodo. Limelala mchangani. Kwa uba na mazoea uwe wangu wa milele.
Sasa ndio nini?
Epi Valentini.
Ha? Jamani. We bangi zitakuua vibaya wewe.
Unajua kuna mshikaji wangu leo kanitonya. Kaniambia leo ni siku ya wapendanao. Sasa na mimi nikakaa, nikamuti, nikajiuliza, nikawaza, akili ikajitafuna, ikajinyonga nyonga, ikajipalua palua. Nikaona nani anastahili penzi la Kimeta Master? Nikamuona Biana. Nimekuona. Nikaona mimi sipendani na mtu yoyote wewe.
Yaani wewe. Bangi zitakuua vibaya we mtoto wewe.
Ili sio swala la bangi. Unajua mimi ninapoongea kitu, mimi ni mtu mzima. Ninapoongea kitu na ni hisia zangu. Sikutani, sitetereki, nawasilisha hisia zangu.
Nikupokee mzee wangu.
Hivi nyie, kwa nini mnamfanya Juliana hawi comfortable? Kwa nini?
Kivipi mzee?
Inaelekea nyinyi mnamnyanyasa. Ndio maana na yeye sasa ameanza kuwa na hali ya kuwachukia nyinyi.
Mzee bado sielewi. Kivipi mzee wangu?
Unajua mke wangu ametoka kwenye manyanyaso. Ameishi maisha ya kunyanyaswa. Sasa sitaki aishi maisha hayo. Nataka muishi naye kwa amani. Sio, unanielewa?
Sawa mzee.
Yaani mimi nilikuwa najua kwamba unakuja kunipa habari ya kwamba kazi unaanza lini ili uniletee mzigo. Kumbe unakuja kuniletea mimi miua. Umetoka zako hapo umeenda mibondeni huko kwenda kuchuma miwa unaniletea mimi. Sasa mimi nipeleke wapi hiyo miua?
Sasa tusifikie huko. Usitaki mpaka mimi nilie, nijivue nguo hapa, nianze kujivaragua wakati wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda. Sijui unaelewa. Afu usione maisha yangu jinsi ninavyoishi leo. Ni bless tu, niweke moyoni, afu uone mimi sitakuwa hivi. Maisha yatabadilika, mimi nitakuwa ni mtu wa tofauti, nitakuwa next level. Tutajibidua bidua, tutajishaua shaua, maisha yataenda. Wote watatunia gele na tutawaambia kwamba nyie ni wapumbavu.
Wewe, sikia nikwambie.
Ndio.
Mimi nataka uniambie kwamba mzigo unaniletea lini?
Usijali bibi. Leo.
He? Mimi nimeshakuwa bebi wako tena.
Leo tunalifanyia kazi leo leo tunakamilisha hiyo.
Hayo ndio mambo ambayo nilikuwa nategemea. Nachotaka mimi kujua kwamba lini unaniletea mzigo.
Usijali mpenzi wangu. Usijali mahabuba lazizi, lazima tulikamilishe hilo. Tulichokianza tunakimaliza.
Mimi mpenzi wako tena. Bange mbaya jamani nyie.
Baby.
Kimeta, nakwambia ondoka, nitakupiga. Mimi sitaki masela na wewe. Nakwambia ondoka.
Jamani.
Bwana hebu toka. Hebu nenda huko, toka. Toka. Jinga wewe. Jamani. Mtoto huyu bange zitamuua, haki ya Mungu. Mimi kuniita mimi mpenzi Kimeta kweli jamani? Hii ni laana sasa.
Adrian, nina maongezi na wewe,
Dole, kama ni masuala ya kazi, nenda karipoti kwa Ronald.
sio masuala ya kazi. Hii inanihusu mimi na wewe na haihusiani na kazi kabisa.
Chochote ambacho kinanihusu mimi na wewe tushamaliza. Sitaki tena kusikia, please.
Mi na wewe hatujamalizana chochote, ndio maana nahitaji tuongee. Ni muhimu.
Kivipi?
Wewe jua tu hatujamalizana na ni lazima tuongee. Iweke.
Naomi, habari yako? Naomba kuongea na wewe, na jambo la muhimu sana nataka kukwambia Naomi. Hata kama haunipendi, lakini hii ni kwa faida yako.
Juliana, kila siku unasema kuna jambo nataka kuniambia. Hivi ni nini hicho ambacho kila siku unasema unataka kuniambia? Kila siku.
Lakini hii ni muhimu sana na itakusaidia Naomi.
Haya, nakusikiliza.
Unajua mimi kabla sijaja hapa nilikuwa naishi huko Uswahilini, natumikishwa kama msaidizi wa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo Adrian akawa anakuja
Kukutongoza, si ndio? Juliana, naomba hizo historia zenu bakini nazo. Sitaki kuzisikia mimi.
Karibu.
Asante.
Una shida gani?
Nimekumisi. Naendeleaje?
Naendelea vizuri. Niambie.
Unakumbuka siku ile hotelini?
Dole, nachotaka kukusii ni kitu kimoja. Hii kitu nachokifanya hapa nisisikie sehemu yoyote. Tukishamalizana hapa basi tuendelee kuheshimiana.
Sawa.
Nakumbuka na nilikwambia kila kitu kiishie pale pale.
Sawa. Lakini iligoma kuishia pale.
Why?
Nilipata ujauzito Adrian.
Lakini hujanisikiliza. Mimi nina nia njema.
Juliana, nimeshasema sitaki makelele. Nataka nikae peke yangu. Kwa lazima ongee na mimi jamani? Wote Uswahilini jamani.
Yaani leo ndo unaniambia?
Kwa sababu nilisubiri nihakikishe vipimo kwanza.
Kwa hiyo umeamuaje?
Nimeamua kuzaa kwa sababu umri wenyewe unaenda. Wewe mwenyewe si unaona.
Kwa hiyo unatamani kuzaa na mimi?
Ndio ishatokea Adrian. Hii ni damu yako.
Unanionaje?
Kukuangalia kwenye engo gani?
I mean unavyoniona mimi. Nastahili kuwa baba bora kwa mtoto ambaye sikupanga wala haikuwa plani yangu kumpata.
Binti yangu, naongea na wewe. Ronald yuko wapi?
Bosi, Ronald yuko nyumbani.
Sasa imekuwaje kwamba hajaja kazini?
Ni ulevi tu bosi.
Ulevi?